Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Tupo sasa katika hii barabara kubwa sasa ambayo sasa inatoka Dar es Salaam kuelekea Zambia. Tupo hapa njia panda kuingilia tarafani. Hapa sasa kama unavyoona kuna wananchi kibao sana ambao wako hapa katika eneo hili hapa na gari ziko foleni kama unavyoziona kwa ajili sasa ya kusubiri sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anapita sasa katika eneo hili hapa. Kama unavyojua tutarajia sasa waziri wetu tutakuwa naye, sijajua ndani ya tarehe 5 kama ataweza sasa kuonana na sisi tena, maana tayari tushapatwa na msiba mkubwa sana, waziri wetu wa ulinzi ametuacha. Ndugu mpenzi mtazamaji, tutaweza kuzungumza na mmoja mmoja kujua kuna changamoto gani na nini. Kiongozi, habari yako?
Nzuri baba.
Kwa majina wanakutambua kama nani?
Mimi kwa jina naitwa Crispin Paulo Mwamtobe.
Na shughuli zako?
Shughuli yangu mimi huwa nafanya kazi za kuchana mbao, kusafirisha, kuleta mbalizi.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mbalizi.
Wa Mbalizi.
Ndiyo.
Okay, kwa shughuli zako unaenda kuchana mbao sehemu gani?
Umalila, Irembo, Idunda, ndiyo.
Okay. Sasa basi kuna changamoto gani ambayo sasa unaweza ukazungumza? Maana sasa tunaona tuko hapa kwa ajili ya kumsubiri waziri mkuu wetu sasa Kassim Majaliwa apite, ambaye sasa anaenda sasa nadhani kwenda kushiriki sasa katika msiba ambao umetupata katika nchi yetu.
Mimi nina changamoto mbili. Changamoto ya kwanza baba, kwenye mitandao ya M-Pesa wamezidisha sana gharama, makato yamezidi. Tunaomba waziri mkuu aliangalie watupunguzie. Changamoto ya pili, mafuta yamepanda sana bei. Yaani tulikuwa tunanunua karibu 2000, sasa hivi ukiangalia mpaka 2500. Nazo na mafuta ya dizeli na petroli kwa ajili ya kusafiri wa magari.
Mafuta ya aina gani?
Kwa hiyo yamepanda bei juu sana.
Okay.
Tunaomba atuangalie kama wananchi lipungue kidogo, atupunguzie.